Salimu kwa salamu ya Jamhuri, kazi endelee. Kwanza tumshukuru mama yetu kipenzi Mama Samia Hassan Suluhu kwa kutuwekea mustakabali mzuri kwa sisi vijana wake ambao at least tuna ushawishi japokuwa sio sana kupata riziki ndogo ndogo kama hizi. Na tuko hapa kwa ajili ya kuitambulisha bidhaa. Nafikiri ipo muda mrefu masokoni, ila sasa kitu inaweza kiwepo masokoni muda mrefu lakini watu wasikifahamu. Kwa hiyo tumekuja hapa kuitambulisha bidhaa mpya ambayo inaitwa Quality Chai. Ndio lengo la kuwaita hapa. Lakini bidhaa itafikaje mjini? Tumeona ili bidhaa ifike mjini lazima tuwe na watu wenye ushawishi katika jamii. Na ndio maana unaona hapa watu mashuhuri katika mitandao ya kijamii katika nchi hii. Kakaangu hapa, mdogo wangu jamani. Mdogo wangu unajua wewe.
Mdogo wangu wewe?
Wewe mdogo wangu mimi wewe.
Wewe mimi ni mdogo wangu.
Wewe, moja kwa mwili tu mimi mkubwa.
Mtafute Mwambino muulize.
Kwa umri wako unasikia siku ile pale?
Sasa wewe muulize Mwambino.
Nisikize vizuri, kwa umri wako unasikia pale siku ile. Mimi ni mkubwa kwako.
Sasa muulize Mwambino.
Mdogo wangu Mwijaku nipo naye hapa, nimesema kama kaka yake. Unajua mimi natoka katika ukoo ambao kidogo alhamdulillah riziki zipo. Kuna mwana mimi kumpa riziki mdogo wangu hapa Mwijaku. Nikasema mdogo wangu mwingine Dulivan naye. Lakini sikuitupa riziki kwa sababu ya kazi yao bora wanaoifanya kwa jamii, ndio maana nimeamua kuwaleta hapa.
Niseme alhamdulillahi rabbil alamin kwa kila riziki inayokuja. Riziki inapokuja kwenye mfuko wako unatakiwa umshukuru Mungu. Wapo watu wengi lakini ukaonekana wewe. Sema alhamdulillahi rabbil alamin. Hicho nakishukuru, lakini mmoja kati ya kitu ambacho nilijiuliza, mimi unaponiletea product wanajiuliza vitu viwili. Cha kwanza, asili na source yake. Napenda kuangalia asili na source yake. Usije ukatangaza bidhaa kumbe una promote nchi nyingine. Bwana Ricardo akaniambia kuna majani ya chai yanaitwa Quality Chai. Nilikubali kufanya kazi kwanza ni product ya kizalendo ya nyumbani ya Tanzania. Alafu sisi asili yetu ni kunywa chai. Kwa mtu ambaye amezaliwa akalelewa, maisha yetu sisi chai ya asubuhi ndo asili yetu. Kwa hiyo nikasema kwanza niwapongeze kuja na bidhaa ambayo ni ya kizalendo. La pili, misingi iliyowekwa na serikali ya awamu ya sita, namna gani uwekezaji wa ndani umepewa nafasi. Zamani vijana kujikusanya kuja na product ambayo tayari kuna product zingine kuna kuwaga na bureaucracy nyingi, lakini nipende kuishukuru serikali ya awamu ya sita imeweka mazingira rafiki kuweza kupatikana kwa bidhaa, wawekezaji wa ndani kuja na bidhaa kadha wa kadha. Sasa huu ni wakati wetu sisi wa Tanzania kuonyesha uzalendo wetu. Unajua uzalendo sio kubwaboja bwabaja mtandaoni. Mtu yuko mtandaoni anabwaboja mimi mzalendo mimi, hapana. Mzalendo ni vitendo. Vitendo vipi? Namna gani unaweza ukatumia bidhaa za nyumbani? Namna gani unaweza ukasupport vitu vya nyumbani? Wakati nazungumza kuhusu quality chai, niliwauliza test walizokuwa nazo, quality waliokuwa nayo, jani la chai, the way unavyotaka wewe ndio lenyewe wenyewe wanakupa product. Kuna jani la chai ukiliweka dakika mbili limekoza kwenye maji. Na tunajua hali yetu, kuna muda mwingine unataka jani la chai likole mbio mbio uamshe, lakini kuna wale ambao lovely soft life wanataka jani la chai liweze kumengenyeka taratibu. Unapata zote hizo, lakini nimeambiwa kuna quality ya tangawizi, yote wanayo. Kwa hiyo huu ni wakati wetu wa Tanzania sisi kuanza sasa kuringa na product zetu.
Salamu.
Bwana Yesu asifiwe kwa wale wa Kristo. Jamani, kwanza kabisa ninaye furaha ya kuwa balozi wa Quality Majani Chai, na kama mnavyoona jamani, wengi sana wanajua niko na mme wangu, lakini nikiamka asubuhi usije ukajua tu kwamba nimekurupuka nimekuwa balozi mama yenu. Hapana. Cha kwanza kabisa baada ya kuwa balozi nilishampikia chai bwana. Ndio maana unamuona bwana analala tu, yani yeye analala tu.
Alafu kwanza wafahamishe na chai yenyewe nimpikia inamka amka.
Chai yenyewe inaitwa Amka jamani, waandishi wa habari, hebu angalieni vizuri.
Amka.
Amka. Yaani ni amka, amka asubuhi unapoamka unakunywa
Yamke nini sasa?
Inaamsha nini?
chai.
Yamke.
Inaamsha kwanza, yani kuna vitu vinaamka katika mwili kawaida kabisa asubuhi.
Asubuhi.
Kwa hiyo sasa jamani, wamama mlokuwa nyumbani, piskali sijui nini, wale ambao mnapenda nani wanaume zetu, maana sisi tunaishi nao, wenyewe mnawapenda. Jamani, cha kwanza kabisa mtumie haya majani chai, yapo supermarket sehemu zote, ziko nje ya Dar es Salaam, Zanzibar mama ndio yamejaa. Mama mikoa yote hapa Dar es Salaam majani chai haya yapo, yapo kila size. Kuna haya hapa, haya ndio yale ambaye ya tangawizi.
Kidogo dogo.
Ushawahi kuona wapi wewe ndugu Mtanzania? Tushazoea tunachukua mitangawizi mama tunaitwanga kidili kidili, lakini leo hii matangawizi iko ndani ya nini? Ya majani chai. Yaani tunachukua kikombe cha chai tu unajitilia zako mama haraka mara moja, mkate wako uko wapi? Shindi umeifanya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam tajiri.
Naam, poleni na kazi na majukumu. Napenda kuwakaribisha katika bidhaa yetu bora na nzuri na yenye ubora ambao tumezingatia viwango vyetu vya TBS kwenye chakula. Kwanza nizungumzie katika nyanja mbili. Nishindilie katika nyanja ya ubora alozungumza ndugu yangu hapa. Sisi tunasema hatujatengeneza chai tu ili mradi chai. Tumetengeneza chai inayoendana na afya na ulimwengu unavyotaka kisasa zaidi. Kwa hiyo ukiacha kutumia chai yetu ya quality ni sawasawa kwa wale wanaotumia chai na kunywa asubuhi, sawasawa umekunywa chai, umekunywa maji ya moto na mkate usipotumia bidhaa hii, kwa sababu ni bidhaa yenye ubora mkubwa zaidi katika kiwango cha TBS na kuangalia vyakula. Ya kipindi cha nani, sehemu ya pili tumeangalia thamani na hali ndogo ya uchumi wa nchi yetu. Tumemfuata mtu wa chini kabisa, anaweza kutumia kwa pesa yoyote ambayo anayo kuanzia shilingi 50 mpaka shilingi 100 anapata product yetu.
Maanisha mfano
Pia hatujawaacha wale wote wenye hali yao duni, wanaona hawezi kununua ili lote akazunguka nalo ndani, hawezi kuhifadhi, anaweza kununua hichi kimoja akatumia kwa matumizi yake, maisha yanaendelea.
shilingi 50. Na hiyo
Tuna product ambayo ipo katika packaging tofauti tofauti, yani gram tofauti tofauti, kuanzia ndogo mpaka kubwa. Hii hapa tuna aina tatu. Hii anaosemea shehe haikozi. Hii tumemwangalia mtu ambaye ana matatizo ya afya ya kutumia majani. Sio lazima ukimbie majani, kwa sababu ukinywa chai inachangamsha ubongo, mwili wako, na pia inakufanya unakuwa una feel comfortable. Kwa hiyo tumia quality.
Binafsi sio mtu wa maneno, ni mtu wa vitendo sana, ila nimekuwa na furaha sana kuwa moja ya mainfluencer ambao nimeweza kutumia hii chai. Wakati kakaangu ananiletea hii deal, nikamwambia kaka, mimi binafsi huwa sifanyi kazi bila kukitesti bidhaa.
ndio.
Sijui umenielewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo kakaangu Ricardo Momo akaniletea majani ya chai, tena nakumbuka yalikuwa ya mkanda. Nikatengeneza chai, nikaionja ile chai, nikanywa ile chai, nikaona hii chai kweli quality.
Sahihi.
Sijui umenielewa eh? Na nikasema kitu kama hichi kizuri wa Tanzania lazima kiwafikie tena kwa wakati. Kwa hiyo mimi napenda hii ya tangawizi zaidi. Kwa sababu mama yangu huwa anatengenezaga maji afu anaweka tangawizi mule ndani.
Nitakupa.
Anaogopa, anasema sijui majani ya chai mengine, sijui anaweza kuleta matatizo, sijui nini na nini, lakini hii yenyewe tayari maji tu wewe unaweka, haikupotezei muda wala nini.
Kwa hiyo inakuwa imesaidia kidogo, yani maji tu alafu viungo vimejiunga vyenyewe.
Kwa hiyo this is my favorite hii ya tangawizi, na ni wa convince wa Tanzania muweze kujaribu ili muweze kuenjoy chai zenu.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia riziki pamoja na pumzi ya kutosha na afya njema. Alafu pili pia nimshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa hiki ambacho, kwa riziki ambayo amenipatia kuwa balozi wa quality. Haya bwana ni majani ya chai. Chai hii ambayo tunakunywa sisi kila siku majumbani mwetu. Tofauti ya majani ya chai haya ya quality na majani mengine ambayo nyinyi mshazoea ni moja tu ama mbili. Haya quality kwanza ni majani ya chai mazuri ambayo hata mtoto mdogo pia anatumia. Ni majani ya chai ambayo unapata hamu ya kunywa chai masaa 24. Kwanza tuna majani ya chai aina tofauti tofauti kama 3 4 hivi. Kwa haraka haraka kuna hii moja inaitwa Furaha. Kwa nini Furaha? Ukinywa chai kwa kutumia majani ya chai ya quality hii ya Furaha, muda wote unakuwa na amani, ndoa yako inakuwa haina migogoro, haina changamoto, haina misukosuko, yani unakuwa na furaha muda wote. Sasa kwa nini Wapemba na Waarabu wanapenda kunywa chai? Je, wanakunywa chai kwa kutumia majani ya chai ya aina gani? Wanatumia Furaha bwana, na ni quality. Quality ni majani ya chai mazuri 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 sana, au sio mkubwa? Nakosea? Haya majani ya chai inaitwa Amka. Haya Amka bwana ni Amka brand. Haya majani ya chai kwanza ukitia katika, chukua maji yako ya uvuguvugu, weka kwenye kikombe au ya moto, alafu chukua haya majani ya chai, Korogea mule ndani, utaona kile ambacho mimi nakuhadisia hapa sasa hivi. Nimetoka kutumia nyumbani kwangu. Acheni kutumia majani ya chai ambayo hayana vigezo ndani ya nyumba, ndio maana watoto wanawashwa, wanatoka vipele. Kuweni wajanja na wabunifu jamani, ndani ya nyumba. Ndoa zenu zinaharibika kwa sababu hamtumii common sense. Tumieni haya majani ya chai mazuri sana. Tangawizi si mnaijua wote, tangawizi tunaijua. Hakuna asiyejua tangawizi. Tuache unafiki. Tangawizi yani inakusababisha hii koromeo lako linakuwa baridi, soft. Sasa ukitumia haya majani ya chai, ukitia kwenye jungu lako pale, nyumba nzima kwanza inanukia vizuri kabisa. Kwa hiyo tuna package tofauti tofauti. Kuna package hizi hapa tatu kama nilivyowaambia, pia kuna ujazo mkubwa huu hapa kwa wale ambao wa mahotelini wanapenda kupika chai kwa ajili ya wateja zao, hii itawafaa sana. Pia familia una maintain pesa yako inakuwa haiendi kila siku. Kwa hiyo karibuni sana, zipo supermarket zote, maduka yote Tanzania mpaka nje ya Tanzania. Kwa hiyo msiache kutumia, ni majani ya chai mazuri sana sana sana. Mfano mtaona mimi nitatumia live kabisa sasa hivi, nitapostia mtaona.